Nasoma kitabu cha Hosea sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu nasema hivi: Njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku 2 atatufufua, siku ya 3 atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Nasi na tujue nam tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshayo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo, imani yetu, tumaini letu. Neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu anatupenda sisi, ndugu zangu wa Kristo, wanafunzi wa Yesu Kristo, kama Bwana mwenyewe alivyotuamuru akasema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha yote niliyowaamuru, mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndivyo tunavyofanya. Mimi ni chombo cha Kristo, mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo nafanya kazi ya Kristo. Mungu anasema hivi, ni lazima tuyatazame maisha yetu namna tunavyoishi. Ni lazima utathmini maisha yako, Mkristo, unaishi namna gani? Kila siku jitathmini, tathmini maisha yako. Watu wengi wanafanya tathmini juu ya kazi zao, biashara zao, kwamba biashara yake inaendeleaje? Je, anapata faida au anapata hasara? Watu wanafanya tathmini kila siku. Anapoona faida inazidi, basi ndivyo anavyozidi kuboresha. Anapoona hasara ni kubwa, ndivyo anavyozidi kuboresha ili aondokane na hiyo hasara, azidi kupata faida. Hata kazini iko hivyo. Wakati wote watu wanafanya tathmini juu ya kazi wanazozifanya, kwamba vipi zinaenda sawa au tunaenda tunakosea. Ndugu yangu, kama maisha kawaida unafanya hivi, unajitathmini siku zote, ilikuwa ni bora sisi tujitathmini juu ya maisha yetu ya milele ya kumcha Mungu. Tunatakiwa kufanya hivi zaidi kuliko hizo. Lazima tujitathmini maisha yetu, tunaishi vipi? Tunampendeza Mungu au Ibilisi Shetani anapiga makosa, anafurahi, anapiga makofi akifurahi jinsi tunavyomwabudu, hata kama hatumpendi, lakini kwa matendo yetu inaonekana tunampenda yeye. Yeye anapiga makofi, anasema nguvu zote anazoishi nazo huyu mtu zinatoka kuzimu kwangu. Unamfurahisha Shetani, Ibilisi au Yesu Kristo Bwana wetu? Katika maisha yako unaishi sawasawa na Mungu alivyotuamuru tuishi, au unaishi kama Ibilisi anavyotaka tumpinge Yesu Kristo? Tathmini maisha yako, jichunguze, jichunguze kwa neno la Mungu. Ndivyo Mungu anavyotaka. Tunapokengeuka, tunapokuwa tumeanguka, tumetoka nje ya Yesu Kristo, basi Mungu anatuambia turudi. Hatuchukii bado. Maandiko matakatifu katika kitabu cha Ezekieli anasema, ukisoma mstari sura ya 33 anasema, je, mimi nafurahia mtu mwovu mwenye dhambi anapokufa? Mimi sifurahii. Mungu anasema sifurahii mtu mwovu, mtu wa giza anapokufa katika giza lake, sifurahii, kwa sababu amepotea huyo. Hatari yake ni kubwa siku ya mwisho. Ataurisi tu mauti wa milele, atateswa katika jehanamu ya moto milele. Sifurahii, sifurahii mwenye dhambi anapokufa, mimi sifurahii. Mtu mwovu anapokufa katika dhambi yake sifurahii mimi, nasikitika. Kwa nini hakutubu kurudi kwangu aulisi uzima wa milele? Mtu anapoishi kwa nguvu za giza, anategemea nguvu za giza, kazi zake zote anafanya kwa nguvu za giza, maisha yake anaongoza kwa waganga na wachawi, mimi sifurahii anapokufa katika hali hiyo, sifurahii, nahuzunika.
Ndiyo maana nimetoa neema, nafasi ya yeye kutubu. Nimetoa hiyo neema, wakati bado upo wa kusamehewa, arudi. Anasema sifurahii mtu mwovu anapokufa katika uovu, si aache huo uovu, aache huo uovu, arudi katika njia yangu na neno langu, aishi. Anasema hivi katika Ezekiel kwamba rudi, rudi, acha uovu, acha njia ya giza, acha maisha yako ya machafu ya dunia hii ambayo shetani anawaburuza wengi. Acha, rudi upande wa Yesu Kristo, rudi kwa Yesu Kristo aliyekufia msalabani. Ishi kwa tabia ya Yesu Kristo, ishi kwa tabia ya Mungu, utaishi na uzima wa milele utaurisi. Neno la Mungu linasema na tumrudie Bwana sasa. Tumrudie Bwana. Tumemkosa Mungu, tumemkosa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumeongoza maisha yetu kama tunavyotaka, tumetaka kuishi kama tunavyotaka, tunataka kuishi kama tunavyoona sisi ni vema. Tumeacha amri za Mungu, tumeacha neno la Mungu kwamba anataka tuishi kwa utakatifu huu katika imani na upendo kwa ndugu zetu. Sisi tumeacha. Mungu anasema mnaweza kurudi kama mnaikataa mauti, rudi kwangu nikupe uzima wa milele, nikubariki. Neno la Mungu ndio maana linasema njoni, njoni tumrudie Bwana. Mimi leo nakuambia njoo tumrudie Bwana, tumche Mungu. Kwa sababu gani? Yeye ni mwingi wa rehema, yeye anasamehe wakati wote, yeye ana huruma wakati wote, yeye anatusamehe sisi, tumrudie. Yeye anajeruhi, lakini pia anaponya. Shetani anajeruhi, anajeruhi mazima na kuangamiza, lakini Mungu anajeruhi na kuponya. Atatufunga jeraha zetu. Yeye anaua, lakini anahuisha. Yeye anaangusha na kuinua. Yeye anafukarisha na kutajirisha. Huyu Mungu wetu ana huruma. Turudi kwa Mungu. Haijalishi umefanya dhambi kiasi gani, wakati upo wa kurudi kwa Mungu na atakupokea. Wakati huu bado mlango haujafungwa bado. Haijalishi umefanya dhambi ya namna gani, haijalishi umekosea namna gani. Sasa tathmini tu maisha yako, unaishi namna gani? Rudi kwa Mungu, njoo tuabudu pamoja. Tumche Mungu, tumpende Mungu kwa Yesu Kristo, tumwabudu Mungu, tulifuate neno la Yesu Kristo. Huko ndiko kumcha Mungu. Angalia, Bwana wetu Yesu Kristo anasema hivi: kulikuwa na mtu mmoja mwenye watoto wawili, lakini yule mtoto wa pili, mtoto mdogo, akasema, Bwana, unipe sehemu yangu ya mali baba. Baba, naomba sehemu yangu ya mali, sehemu ya urithi wangu. Basi baba yake akampa sehemu ya mali zake. Yule mtoto akaondoka akaenda nchi za mbali, akaishi huko, akijua anaweza kuishi peke yake. Anaweza kuishi peke yake bila kumtumaini baba yake, bila kumtegemea baba yake. Akaenda kuishi maisha anayotaka yeye kwa njia yake yeye. Maandiko matakatifu yanasema akatapanya mali kwa usherati na uzinzi na ukahaba huko na wanawake, akafanya mambo machafu ya giza huko. Neno hili limeandikwa katika kitabu cha Luka, Luka 15. Akafanya mambo machafu, mambo ya giza huko kwa kutumia fedha na mali alizonazo. Ametoka kwa baba, hataki kuongozwa na baba, hataki kufuata neno la baba, anataka kujitegemea mwenyewe. Sasa akawa mchafu huko, akawa mtu wa giza. Mwisho mali zote zikaisha na watu wote waliomzunguka wakatoweka kwake, kwa sababu hana msaada tena, hana fedha wala mali, hawawezi kumtegemea yeye, wakamwacha na njaa ikaingia katika ile nchi. Sasa hana msaada wa kumsaidia, yuko mbali nje, nje kabisa ya nchi ya baba yake, yuko nje ya nyumba ya baba yake. Ameuacha uzima kwa baba, ameacha baraka kwa baba, ametafuta laana na mauti huko nje ya nyumba ya baba yake. Mwisho akashikamana na mtu wa nchi ile, akampeleka kuchunga kondoo, akala maganda ya kuchunga nguruwe, akala maganda ya nguruwe, akala pamoja na nguruwe. Hakuna mtu wa kumsaidia. Sasa anakula maganda.
Chakula cha nguruwe anakula yeye ili aishi. Mwisho akazingatia moyoni mwake, akajua nimetenda dhambi. Akatathmini maisha yake, akaona hapa nimekosea, tena nimemkosea Baba na Mungu. Sikustahili kuondoka kwenye nyumba ya Baba, nilistahili kuishi ndani ya nyumba ya Baba, niongozwe na Baba, niishi kwa neno la Baba. Mimi nikataka kuishi kama vile ninavyotaka mimi, kufanya starehe za dunia, kula na kunywa, kuoa na kuolewa, nguvu za giza, biashara ninavyotaka mimi. Akasema sasa nitarudi kwa Baba, nitarudi kwa Baba na nitamwambia Baba, nimekosa mbele zako na mbele za Mungu, unisamehe mimi, usinifanye kama mwanao, nifanye kama mmoja wa watumishi hawa, kwamba ili tu apate chakula aweze kuishi, anatafuta uzima sasa. Siku hiyo wakati anaondoka anaenda kwa baba yake, kwa mbali baba yake anamuona mtoto anakuja mchafu wa kupindukia, nguo zimechakaa, hana kiatu, hana chochote. Baba yake akamwonea huruma, akakimbia akaenda kumkumbatia akiwa vile vile mchafu. Na ndipo aliposema, Baba, nisamehe mimi, nimekosa juu yako na juu ya Mungu wa mbingu na nchi. Alisema hivyo. Wakati anasema hivyo, baba yake hakumwambia neno lolote, bali akatoa amri akasema, andaeni maji aoge, tena chinjeni yule ndama aliyenona, andaeni vyakula vinono, tena wekeni na vazi jema la kuvaa huyu, na viatu na pete avikwe, kwa kuwa mwanangu alikwisha kupotea, sasa anaonekana. Mwanangu alikwisha kufa, sasa amekuwa hai. Baba anafurahia mtoto kurudi. Mtoto amefanya hekima kurudi kwa baba, sasa anaongozwa na baba, anaishi ndani ya nyumba ya baba, analisi baraka zote na uzima ndani ya baba. Watu wanafanya sherehe, aliyepotea ameonekana, aliyekufa amehuishwa. Mwanafunzi wa Yesu Kristo, ninakuomba neno hili, kama tunampenda Mungu wetu aliyetuumba, kama tunampenda Bwana wetu Yesu Kristo aliyechukua dhambi zetu akaenda msalabani akafa kwa sababu ya dhambi zetu, akamwaga damu yake ili kufuta dhambi zetu, na kwa damu hiyo tunayoiamini ya Yesu Kristo tumefanywa kuwa watoto wa Mungu, wanafunzi wa Yesu Kristo. Na kuomba, tathmini maisha yako, usiishi kwa nguvu za giza, usiishi kwa kufuata mawazo yako au akili zako wewe. Tumrudie Mungu. Acha kuishi kama dunia inavyotaka uishi, ishi kama Mungu anavyotaka uishi. Alikuumba kwa mapenzi yake, uishi kama yeye anavyotaka. Hakutuumba sisi tuishi kama sisi tunavyotaka, kwa sababu alituumba kwa furaha yake, kwa upendo wake. Anataka kufurahi kuona watoto wanaishi kama yeye anavyotaka, sio kama Lucifer anavyotaka. Usiishi kwa kumfurahisha shetani ibilisi. Usiishi kwa kufurahisha dunia hii, kwa kulifurahisha giza. Ishi kama nuru inavyotaka, uzima unavyotaka, Yesu Kristo Bwana wetu anavyotaka. Tumtii Yesu Kristo siku zote. Huyo ndio uzima wetu, huyo ndiyo njia, yeye ndiyo kielezeo, yeye ndiyo tabia yetu sisi, yeye ndiyo kielelezo na mfano, tunakanyaga katika nyayo zake. Kila jambo utazame kwamba Yesu Kristo amesema hivyo. Ndugu yangu, neno la Mungu linasema njooni tumrudie Bwana. Yeye ni mwingi wa rehema, yeye anaokoa, yeye anajeruhi na kuponya, atatufunga jeraha zetu. Hata kama tunaumwa, ni wagonjwa, labda tulikuwa tunapita nguvu za giza, tulikuwa tunatafuta nguvu za giza kuponya, tulikuwa tunapita kwenye nguvu za giza kutafuta kuponywa, bila kujua wenyewe kwamba huko hakuna uzima, bali tunapewa mauti ya milele. Turudi, rudi, rudi, mwambie Yesu Kristo, Bwana, wewe ndio uliyeniumba, wewe ndio uliyenikomboa, narudi kwako, nipokee. Anakusamehe. Huu ni wakati wa kusamehewa. Wakati huu tunaoishi ndio wakati maalum wa kusamehewa mtu yoyote yule. Mlango haujafungwa bado.
Ila umekaribia kufungwa, hujui wewe, hujui unakufa lini. Kama mtu akiingia katika mauti hakuna tena msamaha wa dhambi. Sasa hujui wewe unakufa lini, haujui wewe utalala usingizi wa mauti ni lini, iwe leo au kesho au baadaye, hujui. Rudi sasa, mwambie Mungu, ongoza maisha yangu, nataka kuishi kama wewe unavyotaka, nataka kuishi kwa kukufurahisha wewe unavyotaka, mimi nikufurahishe. Nataka kuishi mbele zako, nisamehe kwa kuishi gizani, na Mungu atakusamehe. Hata kama ukilala mauti leo, umelala katika Kristo, utafufuka kwa uzima wa milele. Hii ndiyo faida tulionayo. Kuna faida gani upate fedha na mali nyingi duniani kutoka upande wa giza, na siku ya mwisho unajua kabisa utakufa, na siku ya mwisho hukumu? Fedha na mali utaacha, na uzima umeuacha. Rudi, turudi kwa Bwana, tumtii Mungu. Hata kama ulikuwa na dhiki kiasi gani, unatafuta utajiri kwa nguvu za giza, rudi. Usitafute utajiri kwa shetani, usitafute utajiri kwa nguvu za giza kama wengine. Wengine ni watumishi wachawi kabisa, wametagua mauti, wamechagua mauti hao. Rudi, rudi, mtumikie Mungu katika roho na kweli. Mwabudu Mungu katika roho na kweli, umwamini Yesu Kristo katika mwili na damu yake. Wewe utaitwa mwana wa Mungu na utaongozwa na Mungu, utalindwa na Mungu, utalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani kwa Yesu Kristo. Hayo ndo maandiko yanatuambia. Usitegemee giza likulinde. Giza halimlindi mtu kwa ajili ya uzima. Giza linamlinda mtu kwa ajili ya kupokea mauti ya milele. Giza halimlindi mtu ili kumpa uzima wa milele. Usijidanganye. Ila giza linatumia fedha na mali na utajiri wa dunia, majumba na magari, kukuponza ubaki gizani ili ulisi mauti ya milele. Geuka, tafuta nuru. Yesu Kristo ndiye nuru. Tafuta njia ya uzima. Yesu Kristo ndiyo njia ya uzima. Tafuta kweli itakayokupa uzima. Neno la Yesu Kristo ndiye uzima. Tutabarikiwa kila kitu tukiwa kwa Yesu Kristo. Acha tamaa ya kuwa tajiri mwenye nguvu duniani, lakini una mauti unaimiliki. Haina faida, ni hasara tupu. Mungu hapendi kuona watu wake wanaangamia. Je, humsikii Mungu anavyosema? Nafurahia mimi mwenye dhambi kupotea? Sifurahii, nahuzunika kwa sababu anaenda kuupata moto wa milele. Usiwe na tamaa ya dunia hii iliyopitiliza. Miliki tamaa yako, icontrol hiyo tamaa, isikupeleke puta ukapotea katika kumcha Mungu. Mungu akubariki sana. Turudi kwa Mungu. Huyu mwana mpotevu alipokengeuka alikumbuka kurudi, akatubu, akarudi kwa baba, na baba alimpokea, akapata uzima na baraka zote ndani ya nyumba ya baba. Na wewe rudi, rudi kwa Mungu. Siku zote jitathmini maisha, unaishije? Omba msamaha, rudi katika njia ya kweli. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yesu Kristo anasema hivi. Maisha yako yawe Yesu Kristo, ishi ndani ya Yesu Kristo, kila kitu kiwe Yesu Kristo. Neema na iwe kwako, na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana akubariki katika njia zote. Mungu akubariki katika kila kitu. Utakapomwomba msamaha akubariki kwa yote. Na mimi mtumishi wake ninaomba kwa ajili ya kila mtu mwenye nia ya kurudi, atakusikia Mungu na atakusamehe, atakupa siku nyingi za kuishi, atakubariki katika kila haja, na iwe hivi kwako. Amen.